Kama vile wasomi tunajenga swali ya elimu, tena yenye iko simple, swali yenye iko inaeleweka tena ndani ya mada. Ikiwa kama Waislamu leo mseme kama nyinyi sio waadui ama wapinga Kristo wanaokataa mafundisho ya Kristo yanayoonyesha uadui, hii swali mkuje kujibu. 3 Yohana, Injili ya Yohana 3 anza 22 23. Kisha utaenda mara moja Mathayo 28 19.
Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akibatiza.
Ndio. 23.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Ndio. Asante. Hapo tunasikia kitendo cha kubatiza. Yesu pamoja na wanafunzi wake walikuwa wanabatiza, na ngambo nyingine Yohana na yeye alikuwa anabatiza kwenye maji tele. Baba, twende Mathayo 28 19.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Yes.
Amen.
Hapo tunasikia ni amri ya Yesu. Tumesikia kwa Yohana anaonyesha namna gani utaratibu wa ubatizo. Na pia tunasikia amri yake baada ya kwenda mbinguni. Kabla ya kwenda mbinguni aliacha amri kubwa akiambia wanafunzi wake, nendeni mkafanye mataifa kwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na ikiwa kama nyinyi, najenga swali, ikiwa kama nyinyi si waadui wa Kristo ama kupinga mafundisho ya Kristo, je, nyinyi mnabatizwa? Baba, nikamatie Qur'ani tukufu tukufu 517. Twende kwa ufafanuzi mara moja.
500 anasema kwamba washenzi ndio watu wasiobatizwa.
Kwa sababu hii Qur'ani inatuonyesha ikiwa kama washenzi ni watu wasiobatizwa, ili Waislamu msionekane kwa tamko hiyo ya kusema kama nyinyi washenzi wanaokataa kubatizwa. Natamani mtuambie, je, mnabatizwa?
Swali liko hapa, ametoa katika kitabu cha Yohana, alianza Mathayo 3:6, alianza Yohana 3:21, 22 hadi 23, akaenda Mathayo 28 pale Yesu anapowaambia wanafunzi wake ya kwamba nendeni mkawabatize watu. Lakini sasa hebu kwanza, kabla ya kujibu swali na kumwelewesha, turudi ndani ya andiko, kwa sababu ubatizo ambaye amekuja kutuambia hapa anakusudia na ubatizo wa maji. Tutafute sasa ubatizo wa maji uko vipi? Je, na andiko limetaja maji? Hebu soma hiyo andiko, rudia, soma hiyo andiko, Yohana 3:22, 23.
Yohana 3
Hayo maji wewe ndio umeongeza baba. Aha.
Yohana 3:22 inasema, 3:22 inasema baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao, akabatiza.
Inasemaje? Aha. Soma. Aha. Maliza. Aha. Umesoma. Amekwenda huko akabatiza. Kuna neno maji?
Amna.
Kumbe wewe umekuja kuongeza maji. Sisi Waislamu tunakubali ubatizo, kuna ubatizo wa Yesu ambao Waislamu dunia nzima tunaufanya, lakini ukija kuleta maji, ubatizo wa maji huyo kabisa sisi hatuufahamu.
23 ni Yohana, inasema hivi: Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, Yohana karibu na Salimu, na kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea Yohana wakabatizwa.
Aha. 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 Ndio. Aha. Tulia. Kumbe huyu ubatizo wa maji huko ulikuwa ni wa nani? Ni wa Yohana, sio wa Yesu. Inabidi tutafute ubatizo wa nani? Wa Bwana Yesu. Lakini kabla ya hivyo, hebu tuulize kwanza, hebu chukua sasa Biblia hapo Imprimatur, soma maelezo. Huyu ubatizo wa maji ulikuwa vipi? 3:6, soma maelezo. Mathayo inasemaje?
Mathayo 3:6 inasema 3:6.
Aha.
Ndio.
Maelezo inasema ibada ya kutosa mwili majini ni mfano wa utakaso au kujitengeneza upya.
Inasemaje? Aha. Aha. Maliza.
Inaendelea ikisema ibada kama hiyo inajulikana, ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani na dini za Kiyahudi pia
Ndio. Aha. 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 Kumbe ubatizo wa maji wa kumtia mtu majini ndani ya maji ni ubatizo wa nani?
wa kipagani.
Wa upagani. Kumbe wewe kama unabatizwa, unabatizwa ubatizo wa nini? Wa kipagani. Si hatuwezi kubatizwa ubatizo wa maji wa kipagani. Huyo ulikuwa umeshaondolewa ndugu yangu. Hivi ni ubatizo wa nani? Wa Yesu. Sasa ubatizo wa Yesu sasa ulikuwa ni ubatizo gani ambao Waislamu tunafanya? 1:8 Marko.
Inasema kitabu cha Marko, nakwenda hapa hapa kwenye Mprimatu.
Aha. Aha. Aha.
Inasema Marko 1:1 ngapi mwalimu?
1:8.
Inasema hivi, nimefika 1 Marko 8 kwa wale wanaosoma na kuandika.
Aha. Ndiyo.
Inasema Yesu mimi akisema, Yohana akajibu akasema, mimi niliwabatiza kwa maji,
Inasemaje? Aha. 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 Sikia sasa, Yohana anakuja vizuri, anawaambia watu wake ya kwamba mimi Yohana nimewabatiza na kwa nini? Kwa maji. Aha.
bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Bali yeye, sikia, Yohana anasema mimi nimewabatizeni kwa nini? Kwa maji, lakini bali yeye ambaye ni Bwana Yesu anayekuja atawabatiza kwa nini?
Kwa Roho Mtakatifu.
Na nini?
Ndio inasema kwa Roho Mtakatifu, ndio
Kwa Roho Mtakatifu. Kumbe Yesu atawabatiza watu kwa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kumbe sisi tunabatiza na tunabatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Huyo ndio ubatizo ambao sisi Waislamu tunafanya. Kwa hiyo hapo nitakuwa nimemjibu. Ile ya mashenzi tayari.
Ipo, sio hofu.
Haya, soma sasa. Sikiliza sasa hiyo. Wewe umekuja tu wewe usiobatizwa. Sijui ni washenzi. Sikiliza maelezo yake. Wewe soma sasa.
Inasema kichwa cha habari, Mtume Muhammadi anasingiziwa.
Aha. Sallallahu alaihi wasallam Aha.
Inasema hivi, na maneno mengi ya matusi na uongo yameandikwa katika vitabu mbalimbali vya Wakristo, na kwao wao washenzi ni nani?
Aha. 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 Aha.
Wanasema
Wanasema wanani?
washenzi ndiyo watu wasiobatizwa, wasiomjua Mungu au waliomjua kidogo tu, kama watu wa bara hii, kama Waislamu.
Aha. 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 Aha.
Hayo
Aha.
yote ni uongo.
Aha. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Kumbe haya maneno sio ya mtume alisema, bali imenukuu.
Tunamaliza hiyo.
Ni maneno ya wale wa Kristo kama jinsi wenyewe wanavyosema, lakini sio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kumbe ndio walisema wenyewe, sasa wananukuu wale wa Kristo, wale ambao sio Waislamu ndio wanasema washenzi ni wanani? Wale wa Kristo wanasema ya kwamba washenzi ni wale ambao wasiobatiza, washenzi ni hawa washenzi, lakini sio maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad, bali mtume amezingishiwa, wamemsemea nini? Uongo. Maliza.
Kwa hiyo Yesu atawakana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo sikia, Yesu atawakana mbele ya Mwenyezi Mungu. Maliza.
Wakristo angempenda Yesu, Wakristo angempenda Yesu, wangemheshimu sana Mtume Muhammad,
Ehe. Maliza. Sallallahu alaihi wasallam. Maliza.
maana yeye alimtukuza Yesu katika masingizio yote.
Yeye wote Waislamu takbir.